Abakoko kubasolile. Yalolelelanga mala asunga andi tawe.
Siku kama hii mtu mzee kama Profesa Endingira ambaye ametuacha huwa amezikwa, tukawa na siku ile inafuata ile Yes Nawera, alafu hii siku inaitwa Yomse. Hiyo siku ndio tunaalika mwenzake yule mtu anahusika, yani mhubiri wa Tachoni kwa kitamaduni, anakuja anahusikana na hiyo sherehe. Hii siku jambo la muhimu ni kwamba ni watu waelimishwe kuhusu mila zetu. Kawaida unaweza kuwa hata umezaa mtoto nje, na siku hiyo lazima huyo mtoto akuje ajumuishe na wale wengine, ijulikane wazi kumbe kulikuwa na mtoto ama watoto wengine nje ambao wamezaliwa.
Ile mti mnaona imewekwa hapo kwa kaburi, sisi tunaitanga olusindu. Na hizo manguo ambayo amewekwa hapo, kuna ngozi ya kutusi, fimbo yake, mkuki, viatu na kofia. Hiyo ya kuonyesha mwenye hiyo vitu ameaka. Na hiyo vitu vitakaa hapo kwa muda unafaa hivi. Kutokea leo itachukua siku 40. Zamani ilikuanga siku 40. Lakini saa hii wakati mchwa umekuwa mingi itachukua siku karibu 18. Ili mchwa isije ikakule hiyo mti. Ikikula hiyo mti itakuwa imerutisa hiyo tabu kwa hii boma. Magonjwa yenye haina msingi. Kuonyesha hawa ndio wamefiwa. Kuonyesha baba yao ndiye amekufa. Lazima wakae watofautiane na wale watu wengine ambayo wamekuja kuwaomboleza. Lazima wakae chini, wanyoroshe miguu na wanyenyekee. Huu ni mwaka wa 23. Amekufa mwaka huu, tutakuja kaa mwaka 24 ipite mwaka ujao, kufika mwaka wa 25 Disemba. Jamii ya Wangachi watakuja hapa wakae waulizane kulingana na hiyo nguo yako, si nguo yao, si nguo ambayo inavaavaa kwa kila mtu, hapana.
Kama msomi nimeona, nimetembea nchi nyingi, lakini nilijifunza jambo moja, kwamba kila watu wana nchi yao, wana lugha yao na wana desturi zao. Na ni kweli vile wahenga walisema, msahau kimila ni mtumwa. Na sisi wa Afrika tuko na mila zetu ambazo ni za muhimu sana tangu enzi ya babu zetu. Tukisherekea hizi mila zetu zinafuata amri 10 ambazo zinalingana kabisa na amri za Waisraeli.